Kuwa zaidi ya kina mama 100 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na mashirika ya kutetea haki za binadamu kutafuta soko la kuuza shanga kama njia mojawapo ya kujipa riziki. Akina mama hao wamesifia hatua hiyo wakisema kuwa wamekuwa wakitegemea wanaume wao kwa mahitaji ya nyumbani, suala ambalo linasababisha unyanyapaa na kudhulumiwa kwao katika jamii kutokana na nafasi yao finyu kwenye familia.
Tangu hiyo mwaka 2 imepita, saa hii naona maisha ya economy iko inakuwa mzuri, si mbaya kama awali. Reason kwa sababu hao wamama wameempower. So kwa hivyo tungeomba hata hawa NGOs msidi kukaa hapa, msiondoke mapema mpaka waweze kujiweza kabisa. I think wale wengine saa hii wameanza kujisaidia, tuamshe wale wengine bado wako chini. Kielimu bado tuko chini kabisa, lakini tunaomba NGOs wetu wakaa pamoja na sisi ili tuanze kuwasukuma kutoka manyumbani.
Na kwa hivyo tunataka tu kusimama na mashirika zingine zote kusema kwamba tunataka kupinga yale mambo ambayo ni negative katika community yetu ya West Pokot. Tunataka kutetea wamama ili waweze kuinuka, wainuke katika uongozi wa taifa na uongozi wa kaunti hii, na pia wamama waweze kufanya biashara, waweze kuwa na pesa zao, wasiweze kutegemea wanaume peke yao.
Any party that will be going for election 2027, they must produce what you call a policy or their constitution, the party constitution, that there is a chapter inside that says if this gender are not there, if this gender are not represented, then that party is automatically disqualified to be registered. I think that is the only leeway that can allow this political sphere for women to get.
Jamani, pia mi naomba nipate moja niacha kuvai nivae ya kutoka Pokot Magharibi. Tusonge mbele.